95% bursary, ndio watoto wa kila Mkenya wapate nafasi ya kusoma jameni, ama namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana? Na hiyo ndio mtaratara ama mpango nimeweka. Na mimi nawauliza jameni, tuungane, tushirikiane, tupeleke Kenya yetu mbele pamoja. Mimi vile vile nataka niwaulize, mimi najua ya kwamba watu wengi bado wanaenda hospitalini, wanauza mali yao, wanauza mashamba yao, wanauza ng'ombe zao kwenda kulipa bili ya hospitali. Harambee inafanywa kulia, kushoto, mbele na nyuma. Ni kweli ama si kweli? Sasa kukomesha hiyo mambo ya kufanywa harambee kila siku, kukomesha wananchi ambao wanauza mali yao kulipa gharama ya hospitali, tumeweka mfumo mpya wa mambo ya afya ambayo tunataka kila Mkenya bila kujali ako na uwezo wa kiasi gani aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa ama bila ya kuuza mali yao. Ile mimi nawauliza nyinyi wananchi, sawa sawa, watu wa Bumala mnanisikia? Ile mimi nawauliza nyinyi, kila mmoja wetu ujisajili, uende ujiandikishe, useme mimi ni fulani, mimi niko na watoto wawili, watoto ndio hawa, ndio tuweze kupanga mambo yako ya afya. Ukienda hospitalini tujue inahitajika madaktari wangapi, tujue inahitajika equipment kiasi gani, tujue mnahitaji ile maneno ya madawa kiasi gani, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wanapata matibabu. Pale nyuma mambo ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe unafanya kazi, uko na payslip ama wewe uko na uwezo. Mimi niwaulize watu wa Bumala, watu wako na uwezo na kazi peke yao ndio wanakuwa wagonjwa? Si kila mtu anaweza kuwa mgonjwa? Ndio tumesema we must have a healthcare system and healthcare infrastructure that supports all citizens irrespective of their financial status. Tumeelewana? Wewe ujisajili. Wale wako na uwezo kama mimi tutalipa. Wewe ambaye huna uwezo, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mtu aende hospitali. Level 1, level 2, level 3 ni free of charge. Level 4 kwenda mbele, kila mmoja wetu either mwenye uwezo atalipa, mwenye hana uwezo serikali itakulipia. Ndio sote tuwe sawa. Nyinyi watu wa Bumala mtajisajili ama mnangojea? Mshajisajili? Hebu nione wale wamejiandikisha nione. Yaani muko na rada kiasi hii? Ah, mko chonjo sana. Pongezi. Sasa niulize nyinyi, na hawa watu wengine hawajajisajili wanangojea nani? Mnangojea Yesu arudi ama mnangojea nini? Mtajisajili? Mtajiandikisha? Mjiandikishe ndio tuweze kupangana mambo ya matibabu, tupange mambo ya elimu, tupange mambo ya barabara, na mimi nitarudi hapa kwa mambo ya barabara zenu. Tumekubaliana jameni? Kuna vile tumekubaliana na hawa viongozi wenu, kutoka huyu governor Bwana Otuoma, mjumbe wenu hapa Bwana Oyula na wabunge wale wengine, tumekubaliana vile tutapanga mambo yenu ya mabarabara katika Busia County. Watu wa Busia tumekubaliana? Mwisho, sikizeni my friends. Si mimi nilikuja nikasimama pale nikaomba kura ama namna gani? Lakini nyinyi mlinipimia sana. Hapana, no, no, no. Hapana, no. Yaani okay. Sasa sikizeni. Sasa sikizeni. Sawa sawa. Sasa sikizeni. Sasa sisi tumesema hivi. Mimi na Mheshimiwa Prime Minister Agwambo tumekubaliana, si ndio, ya kwamba mambo ya siasa ya kugawana, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kutenga Wakenya wengine, hiyo siasa tuweke kikomo. Na ndio sababu mumeona nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze tutembee pamoja, tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya pamoja. Ndio Kenya hii tusiwe na chuki, tusiwe na mambo ya kugawana, tushirikiane pamoja, ndio tuweze kushughulika kujenga soko kama hii, tupange mambo ya elimu, Tupange mambo ya matibabu, tuongeze stima, tupange yale mambo mengine, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Jameni, watu wa Bumala, mimi nawauliza, mnatuunga mkono tuungane ama mnataka tutengane? Tuungane? Mnasema tushirikiane? Hebu nione wale anasema tunashirikiane. Sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, sawa sawa, na nyinyi msijali, kwa sababu viongozi wale ambao hawaamini umoja wa Kenya, wale viongozi wa ubinafsi wanaoendeshwa na ufisadi, wale wa ukabila, wale ambao wako na chuki, wale wa migawanyiko, hawatapata nafasi katika Kenya hii na hatutawaruhusu wagawanye Kenya kwa misingi ya kikabila, because they have nothing to offer except for their selfish and mambo yao ambayo haiendi mahali popote. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja?